Kiza.
Kwenye maisha ya mpira nimecheza mpira timu kibao. Ikaja nikapata ajali ya kwanza, nikagongwa mguu wa kulia, nikawa natembea na chapia mpaka hivi leo, angalau nipata tatizo jingine hili, huu mguu bado nauchapia. Ajali iliyofuata hii ndio inaniumiza katika maisha yangu, sitoweza kuisahau katika maisha yangu. Ajali ambayo sikuitegemea kutokea katika maisha yangu. Yaani ajali ndio inanifanyisha kuniua kila kitu katika ndoto zangu za maisha yangu yote. Mpaka hivi sasa hivi niko hapa, nimekuja kuhadisia simulizi hii. Siku ya kwanza tulikuwa tunaenda Bagamoyo kwenye harusi ya braza wangu Bagamoyo. Baada ya kufika Bagamoyo tulikuwa tumemaliza kuoa. Baada ya kumaliza kuoa tukawa tunarudi nyumbani. Wakati tunarudi nyumbani Bagamoyo njia panda, nilipata kugombana na marafiki zangu kwa sababu mimi nilikuwa katika gari, nilipata kugombana na marafiki zangu. Marafiki zangu wakanishusha kwenye gari, nikaenda kupanda bodaboda. Na hiyo pikipiki kuna rafiki yetu ambaye ndo alikuja nayo. Nikaenda kupanda bodaboda. Baada ya kupanda bodaboda, marafiki zangu waliniambia vitu vingi sana. Wakaniambia, Paulo, unatoka kwenye gari unaenda kupanda pikipiki, kwa hali yako uliokuwa nayo unaweza kusababisha matatizo mengine. Nikawabishia, nikagombana nao sana. Nilipotoka pale, wale wakaniruhusu mimi nitoke kwenye gari. Nikatoka kwenye gari, nikaenda kupanda pikipiki. Pikipiki nilopanda tulikuwa tuko watu watatu, ambapo kuna dereva, kuna mtu mwingine ambaye anafuata, afu nafuata mimi hapa wa mwisho kabisa. Katika hiyo pikipiki tumetembea kama dakika 15 hivi. Fika mbele kwenye tuta, ile pikipiki ikajam kidogo. Katika kujamu ile pikipiki, mimi nikatoka kwenye pikipiki, mimi kama peke yangu. Mimi nishaanguka na bimbilika. Akati nao anakuja, dereva alikuwa hajaniona. Ile gari ilichofanya imekuja ikapanda kwenye mguu wangu wa kushoto. Ilipopanda kwenye mguu wangu wa kushoto, nikaingia chini ya uvunguni mwake. Gari ikawa inanisukuma. Ifika njiani, dereva akaambiwa kuna mtu, akapiga breki, mimi nikatoka kwenye ile gari. Ndugu zangu waliposhuka, walipokuja kuniangalia, wote walijua mimi tayari nishakufa, kwa sababu nilikuwa sihemi, sifanyi chochote zaidi ya kutoka damu tu puani na mdomoni. Basi kilichofuata hapo, watu wengine wakapiga simu nyumbani, kwenye mitandao wakaposti, wakanipiga picha na mimi, wakaniposti kwamba mimi nimefariki. Nyumbani familia yangu ililia sana, waliumia sana. Lakini baadaye ilipoenda, kuna dada mmoja ndo alishuka akaja kuniangalia. Akakuja kuniangalia akaniambia, mbona huyu kijana bado mzima hajafariki? Wakaniboost moyoni mwangu hapo, wakanisikia naye, wakanichukua, wakanipakiza katika gari, wakanipeleka hospitali. Madokta wakasema kwamba huyu sisi hapa hatuwezi kumtibia kwa hali yake aliyokuwa nayo.
Sasa ndugu yangu, mgonjwa wako tumempokea na tumeweza kumwangalia jinsi ule mguu alivyoumia. Tumeona hatuwezi tukaweza kumhudumia hapa, hivyo tunakuomba tumwandikie rufaa aende akapate matibabu kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi tunaweza tukaandika na kusudi aende kupata huduma.
Nikachukuliwa mimi kwenye ambulance, nikapelekwa ICU. ICU kule nimekaa karibia mwezi mzima bila kuwa na fahamu ya kitu chochote. Nimekaa ndani ya hospitali mwezi mzima, na hadi mguu wangu wenyewe nakuja kukatwa. Nipo katika, yani sijitambui na wala sijielewi. Nimekuja kushtukia baadaye tu, baada ya kuja kupata fahamu ndo nakuja najikuta mguu sina. Madokta wakaniita, wakanisihi, wakaongea vitu vingi, nikawasikiliza. Basi family life ikawa ndo Ndio hivyo maisha yangu. Na kweli nilifika kule nikakutana na changamoto za watu wengi. Mimi nilikuwa najua kabisa mimi katika maisha yangu ndo mimi ndo basi tena, sitoweza kufanya chochote. Lakini uzuri wake nilifika hospitali nilifarijika baada ya kuwaona pia wenzangu wengine hawana miguu kabisa, mikono. Mimi nikajiona mimi nina faraja katika moyo wangu. Nikawa najisikia hata kidogo amani, nikawa najisikia faraja. Basi ikaendelea endelea, ikafika siku hospitali nikaruhusiwa, nikarudi zangu nyumbani. Nilirudi nyumbani, familia walijisikia vibaya sana, mimi nilikuwa najisikia vibaya sana, na mwanamke wangu alikuwa anajisikia vibaya sana, aliumia sana. Tukaendelea kuishi hapa na pale, vitu vingine vyote vilivyoendelea mpaka nakuja mimi mguu nakuja kujisikia nafuu kidogo, naanza kutembea na magongo. Kikubwa zaidi pia nacho kingine ambacho kinachoniumiza, nilipoanza kutembea, kwa sababu ndo nikaa naenda juu. Nikaa nikienda juu, napiga story na washikaji, narudi nyumbani na mke wangu, tunakaa ndani tunalala, napiga story basi. Ila kwa sababu mimi nilikuwa sina tabia ya kushikia na simu. Mimi simu yangu hata ikiita pale, mke wangu hawezi kuishika, wala mimi simu zake nilikuwa siwezi kuzishika. Na ikafika kipindi ana chat sana kwenye simu muda mwingi sana, tumia sana kuchat. Alafu na mimi siwezi kunyanyuka kumfuata kule alipo na hali yangu jinsi niliokuwa nayo. Basi yakaenda maisha yakaenda, nikawa namwangalia tu. Ikafika kipindi akanambia nataka kwenda kwao. Bwana mume wangu, mimi sasa hivi nataka niende nyumbani. Nikienda nyumbani nitakuwa narudi.
Alafu mume wangu, nilikuwa naomba niende nyumbani
Unajua?
nikakae kidogo, alafu nitarudi.
Alafu mimi niachana naye.
Unajua sitani, niko serious.
Sawa, lakini sasa unaondokaje wakati unajua mimi hali yangu ilivyo?
Nitakuwa nakuja kila siku kukuona na kuahidi.
Hivi ni kweli kabisa unataka kuondoka kuniacha mimi peke yangu wakati unaniona kabisa hali yangu ilikuwa nayo?
Hapana, nakuomba usinifikirie vibaya. Naenda tu kukaa na mama mdogo kwa muda mchache tu nitarudi. Mimi nakupenda mume wangu. Naomba ruhusa yako. Nitakuwa nakuja kila siku kukuangalia.
Unavyofikiri mimi nitakufanya nini zaidi ya kukwambia sawa?
Na mimi ndo nilikuwa namtegemea nyumbani kunifanyia shughuli zote kama kunipeleka chooni kwenda kukoga, kuniogesha na mazingira mengine. Lakini sasa ikafika kipindi akienda huko, kumbe ndo anaenda kukutana na mtu wake. Akienda huko anafanya mambo yake, anarudi nyumbani saa 3, saa 2, na nikuta mimi tayari nishakoga. Ikafika kipindi mimi nikanachukua hadi simu napiga simu. Nimekaa na mama zangu na wazazi wangu wote nimekaa nao chini, nampigia simu mwanamke. Mke wangu, mbona sasa hivi hujarudi? Narudi sasa hivi hapa, niko hapa, niko hivi, nakuja sasa hivi, nisubirie, nitakuja kukuogesha, nisubirie, mimi narudi.
Haya sawa. Ah, sawa sawa.
Kweli ikaenda, nilikuwa na marafiki zangu, lakini hao marafiki zangu walikuwa wanajua station yote ya yule mwanamke. Na mix wengine kumkuta sometime magesti mawapi. Lakini wao jinsi mimi hali yangu jinsi niliokuwa nayo, walikuwa wakija nyumbani nashinda nao, lakini walikuwa hawaniambii chochote kuhusu mazingira yangu nilokuwa nayo. Ona huko hali yake jinsi alivyo, tukimgumsia kuhusu mazingira ya mwanamke wake, na yeye anampenda sana huyo mwanamke, yanaweza akasababisha matatizo mengine. Basi ikakakaa ikaenda ikafika mimi siku nikienda zangu hospitali Muhimbili, nampitia pale kwao mwanamke wangu, tunaenda Muhimbili, tunapiga story, tunacheka cheka na liu, tunarudi nyumbani hivyo hivyo. Ikifika mida ya saa 10 10, abwa mume wangu, mimi naenda zangu juu kidogo kwenda kusalimia familia, sawa sawa. Kumbe kusalimia familia ndo anaenda katika mizunguko yake mingine. Na mimi nikimpigia simu Ananijibu majibu anajua yeye. Mpaka familia yangu kana dadangu siku ile dadangu na Paulo, mwanamke atakuumiza. Mwanamke asifikie hatua ya kukunyanyasa hivyo katika maisha yako. Kama akashafikia hivyo mazingira hayo, achana naye. Basi sawa. Lakini bado mimi bado sina uhakika kama kweli huyu ana mwanaume au ana mwanaume. Basi siku hiyo nimekaa zangu nyumbani usiku. Sasa mwanamke shauri akataka kurudi kwao, nikamwambia basi poa, nenda kwenu kakae. Mimi nitaka nitakuwa nakuja, nikamwambia sawa. Kumbe lengo la kuomba kwenda kukaa kwake ndio hilo, kwenda kukutana na mwanaume wake, sababu anajua mimi kama akija mchana kuja kuniangalia mimi, usiku mimi najua bakalala, kumbe halali. Basi ikaenda nami, kuna ndugu zangu ambao nawaheshimu sana, ni kama familia yangu na sitoweza kuwasahau wale marafiki zangu wa ukweli, na ndio ambao walikuwa wanacheza nao mpira. Marafiki zangu nawathamini sana. Basi mimi siku nimekaa zangu nyumbani kama saa 6 saa 7 nimekaa nampigia simu na mwanamke simu zangu apokei. Nikasema yule basi nyingine atakuwa kalala. Basi nikabidi mimi nitoke nyumbani saa 7 usiku bila familia kujua, bila mtoto kujua, na magongo yangu. Na kwa sababu mimi kwetu nakaa kwetu bondeni, pandisha ngazi na kwa juu, nikafika pale juu pale nikakutana na mjomba mmoja, akaniambia mdogo wangu unaenda sasa hivi usiku? Nikamwambia ah, brother, kuna sehemu naenda mara moja, naomba unisindikize, nitakupa chochote kitu. Nikachukua pikipiki akanipeleka hadi sehemu kwao mwanamke. Nikafika mpaka kwao pale, nikakaa nje kwao. Nikapiga simu. Nilipompigia simu tena ikawa inaita tu haipokelewi. Basi nikapiga simu pale kwao, kuna mdogo wangu mmoja hivi. Nikampigia simu, nikamwambia mimi Paulo niko hapa nje. Huyo mke wangu yupo? Akanambia hapa alisema katoka sijui kaenda wapi, sisema atarudi mida si mirefu. Nikamwambia basi sawa. Mimi kwa vile kaniambia hivyo, mimi sitotoka, sitoenda kokote, mimi nitaendelea kukaa hapa hapa mpaka ataporudi.
Mwanga kwenye